Yake kama huyu ni mtu wa imani, hata bila bagara bagara hapo watu kuanguka anguka na pakara pakara. This word is enough. This word is enough. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno ukipokea vizuri na kuamini ya kwamba kuna neno ambapo inanena katika madhabahu na utumishi wa Mungu imetosha. Akasema speak only a word, na mtumishi wangu atapona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Karibu.
Mstari wa 12.
13.
Mstari wa 13. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Verse 12, the Bible says, therefore, he brought down their heart with lower, they fell down, and there was none to help. Wakati ambapo matatizo imekukondolea macho, utalaumu watu, lakini wanadamu hawana nafasi ya kukusaidia. Mwanadamu hawezi kusaidia shida yako. Kanisa Bwana asifiwe. Shida yako, nilisema kwamba wakati wa shida watu wanamtembelea Mungu. Verses 13, welcome.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Mstari wa 10.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona wakati ambapo umekuja, wakati ambapo umekuja mbele ya Mwenyezi Mungu, ukipata nafasi huko kwa Isaiah tulipata ya kwamba they poured their heart. Isaac pleaded with God. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi inasema wakamlilia Mungu, wakamlilia Mungu, wakamlilia Mungu. This lady 2 weeks ago alienda tu kufanya interview Dubai. Akaanguka huko na akarudi, na wengine wakapita. Bwana Yesu asifiwe. Vitu kama hizo don't just take them for granted. Vitu kama hizo don't just take them for granted. That is your future, haipandi inashuka. Vitu kama hizo penda mpaka upate nafasi ya kwamba unaweza interview yako ni ya kupanda ndege na kwenda Dubai. Alikuwa aenda afanye kazi ndani ya ndege. Ndio hivyo. Akaenda huko akaambiwa ya kwamba wewe Mkenya umeanguka. Back home. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Watu ambapo wako katika ofisi, ambapo wanafanya kazi katika ofisi za nyanja za juu, hawana qualification. Hello? Kanisa Bwana asifiwe. Wakati Mungu ako upande wako, the Bible says in the book of Romans, when the Lord is on our side, what of this? Hallelujah. Chochote ambapo nataka kuinuka ni takataka. Chochote ambapo inataka kuinuka ni takataka.
Takataka.
Bwana apewe sifa. Mimi kuna watu niliwaombea hapa ambapo walienda Germany. Wakati ambapo walifika Germany ndio ikabuligana ya kwamba document zao hazikuwa complete. Hawako qualified kwenda. Lakini Mungu alisema ya kwamba hizi zikifuatwa vizuri na masomo na akili yako hautapita hizi vitu. Mungu akafunika funika vitu, wataalamu wanaangalia na wameongeza na macho ine, hata wanasema they are verifying the documents. Waligundua kwamba ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, nzuri. Wakati wanashtuka wako Ulaya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wacha Mungu aanze kupekua vitu zako zikule.
Amen.
Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Verse 13. Verse 13. They cried out to the Lord in their trouble.
Wakamlilia.
Wakati ambapo mtu amekuja katika nyumba ya Mungu kama anajua ya kwamba mzee wewe umetoka wapi?
Nimetoka Mombasa na nyumbani Lungalunga.
Eh?
Nimetoka Mombasa kazini naenda Lungalunga.
Unaenda Lungalunga. Hii ndio kitu ambapo imekuleta hapa leo.
Mimi ni
Wewe ni Mkristo. Ya kwamba mambo yako itatuliwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ibada tunaweza kudilute iwe tu ibada ya msisimuko, watu kukuja na kufanya mazinga umbwe garagara hivi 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 hivi, na watu wanaenda. Kumbe there's a level that If you set a standard, you come and meet God. Hello? Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama wakati alikuwa anataka maombi yako, wewe ulienda Katara, ulienda wapi? Ha? Saudia. Alienda huko na alishtukia kwamba amerudi mkono mtupu. Sasa tena anataka kuanza upya, ndio hivyo? Ndio anataka kuanza upya. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa saa hii hataki kwenda, saa hii unataka ya hapa. Sio unataka ya hapa ya Kenya. Saa hii hutaki huko. Huko pia umeona ni kawaida tu. Kanisa, Bwana asifiwe. Mambo ya Mwenyezi Mungu, kama Mungu ako upande wako, Mungu huyu ambapo tumesimama mbele yake, neno lake linasema kwamba anaweza kukubariki nje na anaweza kukubariki ukiwa nyumbani hapa.
Amen.
Hapa kuna vitu ya kukubariki.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu ako upande wako. Haleluya. Ndio sababu in your prayer, pray the will of God. Pray the will of God. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na akupie na baraka za mashambani na baraka za mjini. Halo?
Amen.
Na kitu ambapo inatingisha mbingu wakati wa matatizo, walimlilia Mungu. Soma neno.
Mstari wa 14. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He brought them out of darkness and the shadow of death. Walikuwa katika mambo mangapi?
Mawili.
Walikuwa katika mambo mangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa katika uvuli wa mauti. The Bible is defined. He brought them out of the darkness and the shadow of death. Walikaa katika state of confusion na maisha yao ilikuwa kama watu ambapo sasa wamekufa. Wanaishi maisha bila kufanikiwa, wanaishi maisha bila tumaini, wanaishi tu maisha kwamba sisi tunaishi. Hiyo si maisha ya mwanadamu, hiyo si maisha ya mwanadamu. Maisha hiyo haiwezi kutoka, haiwezi kutoka bila wewe kushika maombi ya kumlilia Mungu. Wewe unacheza tu. Ati shetani alisikia kwamba ati Mama Miriam sasa ananunua plot, ati anataka kujenga. Na kweli sasa mama pia akaenda kuvisit plot, ati anaenda kutembelea plot. Na unajua shida kubwa ilikuwa Bwana, unajua problem ya kujenga tu. Bwana alikuwa anataka si ndio hivi yetu pia hapa tukae. Kweli akafanya kazi, akanunua shamba, akaleta. Baada ya kununua shamba, shetani akakuja kwa sababu shamba unaweza kuwa na shamba, unaweza kukuwa na kazi, unaweza kukuwa na ndoa, unaweza kukuwa na watoto, but the foundation of your life is in darkness. What matters is where you are. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are in darkness na tena uvuli wa mauti. Hiyo, that kind of life, it doesn't matter where you are, what you are doing. Hallelujah.
Amen.
Shetani akasikia ya kwamba umenunua. Kwanza yeye na binti wake wakawa maadui. Wakikutana, kila mtu anataka kukufungua ngumi. Mama sasa, mimi ni mama, nitapigana naye na mtoto wangu. Sasa mtoto anamwambia sasa mimi nakutoroka na kuacha. Kama hii mtoto yangu ambapo nilikuacha nayo nikienda kutafuta pesa, pia nakunyang'anya. Yaani binti sasa anachukua mtoto, anatupa mtoto somewhere ambapo ni mbaya na anamnyang'anya mama yake. Ndio tu mama. Naongea kuhusu uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Vitu hazifanyiki kama wewe bado uko katika uvuli wa mauti. That darkness is confusion. Sasa kila mtu akawa jambazi. Mimi ndio mama yako. Na mtoto pia anasema usiniletee mambo za wamama wa mama. Alo? Usiniletee ati mambo ya mtoto mtoto na kunyang'anya mtoto yangu ati umekaa nayo na nachukua na kachukua. Sasa hakuna cha mtoto, hakuna cha mama, hakuna nothing, nothing, nothing. There is what is controlling people is darkness. Hallelujah. Wanaishi katika giza. Wanaishi katika confusion where you cannot recognize the laws of God. You are not living according to the word of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Maisha kama kuna light, kuna respect.
Haleluya. Kuna respect, kuna respect, kuna respect. Halo kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kuna vitu vingine, don't just see them happening. Kwanza go back to life. Mungu ananena nini katika maisha? Ninakaa katika nuru ama ninakaa katika giza? Na ukikaa katika giza, umeongezwa, unaishi katika uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, uvuli wa mauti. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo ni maisha ambayo dini haiwezi kutoa. Hiyo ikikaa katika giza na uvuli wa mauti, dini haiwezi kutoa. Hati jina ya kanisa ati Cornerstone haitoi hiyo. Hiyo inahitaji wokovu ambapo inafuatwa na neno. Halo?
Amen.
Hiyo haitolewi ya kwamba uko hapa nitafanya reshape. Watu wamepokea sana na haibadiliki. Wewe unafikiriaje wakati nahubiri Injili na mama anakaa hapa na binti wake anakaa hapa na uangalie Injili yangu imefika? Imefika? Imesaidia? Mpaka nilowe, mpaka niangalie nijua kwamba kuna giza hapa. Kuna nini?
Easy.
Na uvuli gani? Wa mauti. Yani anybody, death can now come at any time. Death can come at any time. Hallelujah. Kwa sababu ya foundation ya maisha ambapo watu wanaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen verse.
14 maandiko.
The Bible says,
14.
verse 14, he brought them out of darkness and the shadow of death and broke their chains in pieces.
Amen.
Now, ile shida ambapo walifungwa nayo katika chuma inavunjwa vipande vipande.
Amen.
Inavunjwa kwa sababu gani? Walimtembelea Mungu wakati wa shida na walimlilia Mungu, walimlilia Mungu, walimlilia Mungu, walimlilia Mungu, walimlilia Mungu, walimlilia Mungu. Kumlilia Mungu ni kuikabidhi moyo wako kwa Mungu kikamilifu, ili Mungu wa huruma akakuangalie katika shida yako. Wakati umekuja na wewe ni muungwana muungwana, nataka kucheza na mtoto, hutaki kuharibu kabisa uko, lakini unakaa kama ambayo things are well and things are not well. Unataka kudanganya Mungu. Unataka ibada kama hii utoke kama bado haujakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, kwa sababu alikuta kama anajidanganya na kisima yao ya Yakobo. Yes, ni chini ya Abrahamu, lakini Yesu alikuwa na maji ambapo ukikunywa haushikwi na kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia uko na kisima ambapo ninajua mnakunywa, lakini mimi kisima yenu imewafanya mnaishi katika giza na mmefungwa katika uvuli wa mauti na chuma tena na pingu la chuma, lakini mimi nimekuja na maji ambapo ukikunywa hausikii kiu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho ya mwanamke huyu akafunguka, akasema, Samaria, njooni muone huyu mtu. Huyu mtu ni nabii. Haleluya.
Amen.
Kuna kiwango ambapo neno likifika hivi sasa imani yako inaanza kubadilika. Unasema kwamba mhubiri, sasa songa mbele, ninaona sasa unaanza kufika katika shida yangu. Kumbe hii shida yangu ilikuwa inangoja kwamba nianze kumimina moyo wangu kwa Mungu, ili nikamlilia Bwana, ili Mungu akanifungue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanitoe katika giza, akanitoe katika uvuli wa mauti, na avunje pingu za chuma ambapo zimenifunga. Wakati mwanadamu amefungwa na chuma, amenyamazishwa. Elimu yako imenyamazishwa, biashara yako imenyamazishwa, ndoa yako imenyamazishwa, afya yako imenyamazishwa. You are silent. In another way, wale walisoma wanasemanga political language, I'm going to silence you. Vile walikuwa wanataka kusilence yule Keter. Unashikwa bila makosa na unawekelewa makosa, unanyamazishwa. Shida unyamazishanga mtu. Shida Ananyamazisha mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ulioko mahali hapa, ni shida gani ambapo unaona inataka kukunyamazisha? Unaona ni nini ambapo inataka kuleta confusion katika maisha yako? Unaona ni nini ambapo inataka kuleta wewe kukaa katika uvuli wa mauti? Katika uvuli ni is live under something. Sasa hatuweza kufanya ibada hapa kwa sababu ilikuwa hakuna. Sasa we are under this roof. Ametupa shade. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Wewe shade ambapo shida inaleta shade ya mauti, shade ya mauti. Wakati unaishi katika shade ya mauti, unaweza kupata usingizi umekwisha, appetite imekwisha, furaha hakuna, relationship yako na watu hakuna. Ukienda huku unaishi under rejection. Rejection. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama ulikuwa ukifanya business sehemu ambapo ulikuwa ukisupply, unaambiwa wewe utaleta, wewe utaleta, lakini wewe nenda mpaka tukupigie simu. Anza kufikiria things are not well, things are not well. Bwana Yesu asifiwe. Things are not well. Kuna umbrella ambapo inataka kuingia ambapo is not adding up. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha usiende tu na msisimuko ya kwamba ninafurahia furahia. Maisha huwa inafanyiwa evaluation. Evaluation inafanywa namna gani? What are the achievement in the month of June? Tangu June ianze, umekuwa kuna ushindi katika maisha. Kuna kitu ambapo unaweza kumwambia Mungu nimeshinda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Achievement ambapo tumepata sasa, unaona madhabahu iko tayari. Tunaweza kusema kwamba mwezi wa saba store pia inaendelea kujengwa, people are busy. Tunaweza kusema kwamba kweli hii ni hivi. Alafu achievement mpaka pia unakuwa na high expectation, high expectation. Sasa sisi tunaangalia kwamba hata mahindi pia si iko tayari kuliwa. Hata wakigoma barabarani tutachoma mahindi. Sasa unakuwa na high expectation, there is something that you are expecting.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mtu ambapo ako serious anaelewa kitu.
Amen.
Praise God. Praise Jesus.
Amen.
You are living when you are expecting something. You are expecting something. Na katika hiyo hali ya expectation ndio umeona an expectant mother, kuna kipindi ya kwenda kwa clinic kuhudumia ile mtoto aliyo ndani yake. Maisha yako mpaka uhudumie maisha yako inakwanga kwa mimba ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa unapohudumia maisha yako, unahudumia afya, unahudumia baraka, unahudumia your relationship with the people, you minister to your faith. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kuhakikisha kwamba iko thabiti. Mimi nikiendesha gari nikifundishwa, gari haendeshwangi tu ati unaona mguu yake inaenda. Unaendesha gari na gari iko kwa dashboard. Gari heartbeat yake inaweza kuwa imeruka, imechemuka. Sasa utaona kwa dashboard kama imevuka ile, unasimama tu hapo. Lakini kama hii haichemuki, hii kuna kitu inakuandikia exclamation mark. Akishaleta exclamation mark kwa dashboard, sasa uendi mpaka utafute problem hiyo. Ukiwasha inaleta kila kitu, alafu kama kuna shida iko, hata kama unaendesha inaleta exclamation mark. Kama sense ya kifunguu I sense huko kwa system inakuambia kuna kitu mbaya. Sasa unasimama unaweka, alafu kuambia kuna error, sasa unaenda. Sisi problem tuna move months to months, weeks to weeks, na kuna error na tujui kutatua. Sasa ukienda na gari kama iko na error mbele huko utaleta damage kubwa ambapo hiyo gari itaharibika kabisa. Lakini ukirekebisha immediately that problem ilikuwa ndogo ndio imeanza, unaweza kutatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Siku nyingine tulitoka Lunga Lunga na Pastor Mlinge na mama, na mimi nilifundishwa driver, kama naendesha gari wewe usifundishe. Na polisi akamwambia driver, hii gari inachemuka. Na driver akasema kwamba huyu anataka tu pesa, hakuangalia dashboard. Tulipofika mbele huko kidogo, gari sasa inataka kuungua. Sasa mtu mwingine akaadvise akasema, mwache tu gari ipoe bila kuweka maji. Driver akasema kwamba wachane na huyo mtu, ninamwaga maji. Na tukaanza kutafuta maji sasa, na akamwaga maji, injini ikanoka.
Hallelujah. Praise God. Praise Jesus. Unaona maisha yetu tunakunyanga kwa kanisa ili isinok. Tunakujanga ili maisha isinok. Na maisha haita knock kama umesikia mafundisho. Lakini sisi tukishatoka hapa tunasema kwamba ninataka kuweka maji, na unaweka maji alafu injini ina knock. Alafu sasa kesho imeharibika. Sasa ndio hapo, sasa ndio unaanza kutafuta, ujaribu hapa, ujaribu hapa, ujaribu hapa. Sasa in the end ukianza kuna mtu anasema huyu ameniroga, huyu ameniroga, huyu ameniroga. Kumbe kuna vitu ambapo ungeshughulika nayo kwa kumimina moyo wako kwa Mungu ili Mungu akutoe katika giza na katika uvuli wa mauti. Praise God. Na tena mahali ambapo ulifungwa na chuma. Ukifungwa na chuma huwezi kujikomboa. Haleluya. Ukifungwa na chuma huwezi kujikomboa. Wewe unaishi unazunguka tu, unazunguka tu. Watu wanafikiria kwamba unaweza kubadilika, kumbe hakuna, umefungwa. Nieleze tena. Nieleze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mkono wa Mungu iko kwa kitu, when God is on your side, when God is on your side, utaanza kuona progress. Unaona kama hapa chumvi hapa kwetu, ukiangalia kanisa ya Cornerstone haina matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia our financial status in giving record, ukiangalia unasema kweli this is only the hand of God. Hata kupata mtumishi anaendesha gari ni neema kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na ukiangalia sasa, wakati mkono wa Mungu yuko, wakati mkono wa Mungu yuko, tunajenga mega church kwa sababu Mungu hatuko katika uvuli wa mauti. Hatujafungwa na pingo ya chuma. So when you are not in that state, it doesn't matter you have or you don't have, you can move.
Amen.
Hello?
Amen.
Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali huko katika maisha inategemea namna unavyoenda. Basi
Tuko verse 15. Mstari wa 15.
the Bible says verse 14, he brought them out of darkness. Nani anatoa watu katika giza? Ni Mungu, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ndio anatoa watu katika giza. Mungu out of darkness. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu mama anaongea lugha kubwa sana ya biashara. Huyo huyo hapo nyuma, huyo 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 from Nairobi huyo. Hebu asalamia huyo huyo, huyo huyo huyo, huyo huyo nyuma yako. Ay, ay, ay. Ooh. In the spiritual realm ni maneno tu, nothing. Amefungwa sawa sawa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Anajaribu, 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 anajaribu. Mungu ndiye anatoanga watu mahali ambapo umefungwa. Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Na Mungu atui watu kama hajaona machozi yako, kama hajaona imani yako. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
The Bible says in still verse 14, he brought them out of darkness and the shadow of death. He broke their chain in pieces. Mungu ndio akona nguvu ya kuvunja hizo minyororo vipande vipande. Anavunja vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anavunja vipande vipande. Continue verse 14.
Akayavunja mafungo yao. Mstari wa 15. Na wakamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Wakati Mungu ametenda ni mambo ya maajabu kwa wanadamu, ni miujiza. Ni miujiza. Mtu asikudanganye, mtu asikwambie hey, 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 hey. Wewe wakati unapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu unataka miujiza. Miujiza mpaka itendeke. Watu wanashukuru Mungu kwa sababu ya maajabu. Maajabu haifanyiki kama ibada haijafika kwa Climax ambapo Mungu anaweza kushuka na nguvu ya kutoa watu katika giza na pia kuvunja mauti na kuvunja vunja vipande vya minyororo ambapo zimewafunga. Alafu wakitoka wanatoka na kumshukuru Mungu kwa sababu ya miujiza yake. Yule ambaye alikuwa na mtoto amepata mtoto, yule ambaye alikuwa na kazi amepata kazi, yule ambaye alikuwa anataka biashara anapata biashara. Biashara ambapo ni tena biashara, ni biashara ambapo inabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamshukuru Mungu kwa sababu ya maajabu, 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 maajabu ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Maajabu ni kitu ambapo ukijaribu na hekima yako na kwenda vile watu wanaenda, haipati upate njia, lakini Mungu akikuja kama Mungu na suluhu inapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna namna ukienda vile watu wanaendanga utakuta faulu, lakini wewe unafikiri katika siasa kuna mtu anasikilizanga, watu wanasikilizanga inchi hii kuliko Raila. Raila alijaribu kutingisha Ruto, aliingia kwa bunge, lakini wakati Mungu ameleta grupu ingine inaitwa Gen Z na wakakula huko. Sasa kitu ambayo imebaki, wataenda kudai pension ya kwamba waliserve in parliament. Si wameingia? Eh? Kanisa, Bwana siwe.
Amen.
Kuna watu wataenda kudai ya kwamba waliserve there in this parliament. Wanataka pia kulipa. Waliserve. They entered. They serve. Ama nimeenda sana kabaya. Kanisa, Bwana siwe.
Amen.
Bwana pewe sifa. Hii kitu ambapo unaona si Raila, si nani, Raila alishindwa. Lakini kumekuja force nyingine ambapo Mungu ameruhusu. Mungu ameruhusu. Hii kama ingeruhusiwa ilikuwa inakuja mbali. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana siwe. Mungu ameruhusu tu force na akaunganisha tu na akaweka tu na akaweka tu na akaweka tu na akaweka tu na vitu zinawekwa tu na zinawekwa tu. Mungu ameruhusu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kanisa, Bwana siwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika biashara yote ambayo unafanya, hata kama unauza njugu, hata kama unachoma mahindi, wewe maombi yako utoke katika uvuli wa mauti, ile pingo ya chuma ambayo imekufunga ikifunguliwa, utaanza kuona matunda. Utaanza kuona matunda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana siwe.
Amen.
Basi.
Tuendelee.
Yes.
Na wakamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Mstari wa 16. Maana amevunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Mstari wa
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anataka kubadilisha maisha yako, kuna vitu ambapo Mungu mwenyewe mpaka afanye in his capacity as Jehovah. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu mpaka Mungu afanye kwa sababu ya wewe. Kuna vitu mpaka ifanyike kwa sababu ya wewe. Zisipofanyika hakuna maisha yako kusonga mbele. Haleluya. Vitu ya kubadilisha maisha yako na kukutendea ziko. Haleluya. Baraka za Mwenyezi Mungu haijaisha. Uchumi ya Mwenyezi Mungu haijakorogeka. Uchumi za wanadamu ndio zimekorogeka. Wewe bado hakuna kitu imekupita. Kitu ambapo Mungu hajakufanyia, bado Mungu hajakuvunjia mlango yake ambapo imeficha hazina yake, kwa sababu haujamimina moyo wako kwa Mungu. Halo? Ninasema nini? Mungu hajasikia maombi yako. Unakutaka na kuketi unafikiri hiyo imetosha. Hati unaimba, hati kanisa inaimba. Kama siyo wewe ningekuwa wapi? Kama siyo wewe. Hati kanisa inaimba. Nyimbo za imani, machozi inatiririka. Haleluya.
Amen.
Wengine wameanguka chini wanasifu Mungu. Hakika kama sio wewe katika huu mji wa Ukunda, wakati ambapo dunia imefika in the last pages, ambapo kila mtu anaongea lugha yake yake, hakuna mtu anasikiliza mwenzake. Mama anaongea kivyake, baba anaongea kivyake, mtoto anaongea kivyake, mjukuu anaongea kivyake, kila mtu sasa, ili watu wasikilizwe, mpaka Mungu awaunganishe watu tena na lugha yake. Kanisa, Bwana siwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umekuja kweli, hadi hii ndio kusifu. Hii ndio kusifu. Lakini vifurushi ambapo maboxes za shida zako ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, lakini unakuja tu hivi hivi. Anasema nenda tu. Nenda tu siku nyingine utakuja. Application yako inaitwa regret. Hawakunikuponi regret. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Soma neno.
Tarudia mstari wa 16.
Songa mbele, songa mbele.
Mstari wa 17. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Mstari wa 18. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo umefika, nafsi yako inachafua, inachukia kila namna. Si ukule tu leo hizi sweet banana. Hata hiyo sitaki. Si ukunywe tu passion juice. Hiyo leo sitaki. Leo tumekutengenezea supu. Kunywa tu supu kidogo. Hiyo pia sitaki. Haleluya.
Amen.
Sasa saa hiyo haukuchukua hatua mzuri. Sasa unae? Halo? Kanisa Bwana asifiwe. Sasa unaenda. Nafsi yao inachukia kila namna ya chakula. Mwanadamu hakuomba Mungu, sasa anachukuliwa naenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nakemea early death in the name of Jesus. Nakemea ufukara. Unakemea ufukara kwa njia gani? Umekuja na njia gani? Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna aina ya maisha ambapo ukiishi, aina ya maisha ambapo ukiishi, ukitaka kutoka hapo, you need power to deliver yourself in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Unahitaji nguvu ya kukomboa maisha yako kutoka katika hiyo maisha. Unahitaji nguvu ya kukomboa maisha yako. Baada ya mimi kukuja, baada ya wewe kukuja na ukipata kibali na nikukutolea unabii vile mama nilikueleza maisha yako, kuna sehemu ambapo sikugusa. Ha? Kuna mahali katika maisha yako wewe ni mtu mzima, kuna area ambapo sikugusa. Ha? Kuna area ambapo sikugusa. Lakini nilijua wewe ni mama mtoro. Ile anga ilikuwa hapa. Na upenye utoke Nairobi ufike Mombasa na ufike kwa kanisa, vile anga ilikuwa hapa, mchungaji ameshindwa kutoka, wewe bado unatafuta guest. Guest. Si useme mimi guest yangu itakuwa zile mawe. Halo? Kuna vitu vingine siwezi kukuambia. Katika safari hii kuna kitu kinaitwa pia the use of mind.
Amen.
Hallelujah. Umekuja siku ya kukesha. Watu wanataka kukesha kwa sababu ya maisha yao. Umesikia mchungaji sasa atoke hapa last hour, last hour, last hour, last hour. Kuna hali yako imetuita kubadilisha maisha yako. Hallelujah. Sasa wewe wale watu ambapo walikuwa hapa unaongea nao unamwambia tu kuna watu wanaweza kulala hapa, unajijua wanaweza kulala. Kuna watu wanaweza kulala hapa. Mikeka ziko, mikeka ziko. Basi. Hii ndio vile maisha yangu. Hii ndio maisha yangu katika ulimwengu wa kiroho. Hii ndio vile nilivyo. Ninataka kupigana vita na hii maisha hii. Kitambo nifike kwako ili sasa unyoroshe mkono yako, nimepiga vita ya kutosha. In prayer. Hello? Kama tulishindwa kuomba.
Yeah.
Ya kwanza jana, unajua nilikuwa nataka kucontrol. Nilikuwa nataka kusema watu waombe pole pole, pole pole. Kabla sijawaambia watu waombe pole pole, ilikuwa uncontrollable. Nikasikia kwamba iwe chini ya maji. Basi nikasema wacha iendelee. Kuna vitu vingine huwezi kucontrol.
Ikalipuka sasa, ikalipuka. Kuna vitu vingine mahali popote unapoenda, ili Mungu atende maajabu yake, there is also use of mind. There is a use of mind. Kanisa, Bwana asifiwe. There is also use of mind. Ukiona sasa wewe, si Biblia inasema kwamba hiyo vita kama mtaona, ukae tu mahali ambapo uko. Mimi nilifikiria ya kwamba unataka kusema kwamba wewe sasa utabaki tu hapa kwa maombi. Utabaki tu hapa kwa maombi. Unataka mahali ambapo kumetengenezwa ulale vizuri na ukuje vizuri. Sasa angalia, ilikuwa dakika kidogo tu sasa nizungumze. Sasa unataka kurudi Nairobi saa hii. Hata imani ambapo uko nayo ambapo utatoka nayo hapa na kwenda kushuhudia, kweli nilienda mbele ya mtumishi wa Mungu na nimeona Mungu wake. Unajua, how you present yourself can activate the anointing or can lower the anointing. Hello?
Amen.
Unajua hii mambo, mimi nikienda tu pakala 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 pakala, hata mimi pia nitakuwa diluted. Hata watu wataona Mungu wangu, hata watu wataamini. Halo?
Amen.
Hii mambo inahitaji mipangilio ya kiungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu katika mkutano kama hii, kama kunapatikana mtu mmoja tu ambapo amekombolewa, ibada imekamilika. Na mkikuja wengi na hakuna hata mmoja ambaye amekamilika, amekombolewa, hata ile kazi ambayo anafanya God is questioning. Na sasa si afunuliwe ili akafundishe watu ile kitu ambapo inatakikana kwao, ili wale ambapo watafanya wafanye, ile ambao wale watafanya hawatafanya, lakini ukweli wako nayo, ukweli wako nayo. Hii saa hii mpaka ujue ukweli wakati unapoingia katika nyumba ya Mungu, inafaa nifanye nini? Do what is required and get what is desired. Hello? Bwana Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza unaeleza, alafu mtu anachagua. Unaeleza, alafu mtu anachagua. Praise the Lord.
Amen.
Amen. Verse
Tunaenda verse 19.
Verses 19. Yes. Rudia verse 18, iko na kitu ambapo inataka kujenga verse 19. Welcome.
Narudia mstari wa 18. Nafsi zao zikachukia kila namna ya chakula, wakakaribia malango ya mauti. Mstari wa 19. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliona dakika ya mwisho hii, tukikuja tu hivi hivi, hii haitatoka. Wakamlilia Mungu katika dhiki yao. This one is a teacher in the country of Yemen. A teacher. Amesoma, amepenetrate, akatunukiwa na kazi Yemen. Huko shetani amefika. Huyu anaangukanga tu. Kungulu. Ndio hivyo. Huyu akuja kuja hapa tu aombewe tu maombi hivi hivi. Huyu amekuja hapa ili asianguke tena. Kuna kitu inafunga pua yake na inaleta giza, na all of a sudden mtoto alikuwa ICU, eh? Wakati mtoto akakuwa ICU, hadi baba pia anataka kwenda kuona mtoto yake, pikipiki ndio yeye anatandikwa. Sasa watu wote, watu wamekuwa paralyzed. Hawezi kuenda kwa hospitali. Sasa mama amepata report ya kwamba mzee alikuwa anakuja na mtoto pia mshipa haipatikani, na mtoto sasa na hema anataka kukufa. Sasa mama anataka pia kukufa sasa, kwa sababu mzee ajui ako katika hali gani. Namwambia ako mzuri, atapona. Ni kweli mtumishi? Wewe unafikianga tu utumishi na kwanza kuhubiri hii peke yake. Utumishi ni kuchunga nafsi. Utumishi ni kuchunga nafsi sawa sawa. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati sasa walikataa chakula yote, vitu ambavyo wamependa sasa wawezi. Unajua kuna vile uwanga unakuwa. Walijua Daudi sasa anaenda kukufa kwa sababu Daudi alipenda warembo. Sasa wakati Daudi alizeeka kabisa, wakamchagulia msichana mrembo sana kuliko wasichana wote. Wakamsongelea karibu hapo.
Sasa hawezi kuinua mkono yake kugusa mrembo, wakasema mwana wa Jese anakufa. Ile kitu amependa sasa hawezi kusongelea. Daudi anakufa. Biblia inasema kwamba sasa mioyo yao imekataa kila chakula yote, walikuwa karibu kukufa. Bwana siwe. Hapo bado kulikuwa na nafasi nyingine. Biblia inasema kwamba walimlilia Bwana. Haleluya. Kama bado shida yako bado unasema kwamba bado unavunja mawe, kuja tu hivi hivi. Ama hiyo lugha ya kuvunja mawe siku hizi haiko. Bado iko. Ulisikia hiyo kuvunja mawe? Mzee wewe ulisikia hiyo? Kuvunja mawe. Yaani uko na nguvu ambapo ukikanyaga mawe inavunjika tu. Uko na nguvu ya kuvunja mawe. Au hiyo bado inavunja mawe. Kama ulisikia hiyo? Bwana Yesu. Bwana pesa. Kama bado unavunja mawe bado kaa hivi. Lakini kama umeona ya kwamba kuna kitu ambapo sasa inahitaji kulilia Mungu, unatoka katika akili yako, unajikabidhi kwa Mungu katika Roho Mtakatifu. Hapo ndio Mungu anakutana na watu. Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. The Bible says, then they cried out to the Lord in their trouble, and he saved them out of their distress. And God saved them out of their distress. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo matatizo yao, katika hiyo matatizo yao ambapo alikuwa nayo, Mungu aliwakomboa. Halo, kwa sababu ya kilio, kumimina moyo wako, kuinua imani, kuamini kwa Mungu katika mateso ambapo imekuweka katika giza, imekuweka katika uvuli wa mauti na umefungwa na pingu za chuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine watu nipigianga simu, nasema Mungu, kama hujaingia katika maisha ya watu, mtu anaweza kukuambia mimi niko Amerika na nimekaa hapa for 27 years na mimi sina hata kitu ya kujivunia. Nikijaribu kununua shamba nanunua kwa watu wabaya, pesa yangu inaenda, mpaka sasa nimewacha, mimi ni wa kukula tu. Na yeye alienda huku maisha ibadilike. Bwana apewe sifa. Mwingine anakuambia nilileta watoto wangu huku wasome, watoto wamekataa kusoma, wanataka kuketi tu kwa nyumba, hawataki kuenda kwa skuli. Bwana Yesu asifiwe. Halo, mwingine anakuambia mimi nikipata kazi, nikifanya kazi muda mrefu, nimefanya kazi miezi 3. Na ujuzi ambapo ako naye hakuna hata mtu ako naye, lakini anaambia tu kazi hakuna. Sasa nashindwa, hii itaendelea mpaka lini? Anaambia nimepata tu unajua hivi sasa vile nina how I'm teaching now, there are people who are following. Sio nyinyi peke yenu. Kuna watu ambapo wanaona the content of teaching kama imebeba Mungu, lakini kuna mtu ako hapa ambapo anataka ile anataka. Akili yako isikuelekeze kwa ile kitu anataka, bali roho ikuelekeze kwa ile kitu unataka. Akili yako, akili udanganya watu. Halo? Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa unaweza kufikiria kwamba wale waliko katika nchi ya kigeni wanaendelea vizuri. Hawaendelei vizuri. Hawaendelei vizuri. Kote kote inahitaji tu Mungu. Inahitaji tu Mungu. Mungu awe upande wako ili Mungu akutetee, ili Mungu akusaidie. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mahali popote uko, chochote ambapo unafanya, unahitaji tu Mungu. Na Mungu unahitaji, ukijua shida yako, unakabidhi Mungu na kumimina moyo wako. Mungu aliwasaidia kwa sababu walimimina mioyo yao kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaenda kukamilisha in verses 20.
Mstari wa 20. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Nilifundisha siku ya Jumapili ya kwamba kama uko na neno, place the word of God in that problem. Hallelujah.
Amen.
Amen.
The word of God The carrier of God's power. Mungu hufika mahali popote kwa sababu neno lake iko mahali popote. Neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says he sent his word and healed them and delivered them from their destruction. Hallelujah.
Amen.
Leo hii mtu yoyote ambapo ako hapa katika hii madhabahu, ambapo anaenda kumimina moyo wake katika mbele ya Mwenyezi Mungu, haijalishi imekula miaka ngapi, haijalishi imeanza namna gani, haijalishi ni shida aina gani, haijalishi umekaa katika uvuli wa mauti, haijalishi umekaa katika giza, umefungwa na pingo la chuma katika shida yako, leo hii Mungu anaenda kukukomboa dakika hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anaenda kuachilia neno lake. Mungu anaenda kuachilia neno lake. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu mbele ya Jehova na sauti yako. Mwambie Mungu shida yako. Hii ndio shida yangu mimi Wilson, ambapo nimeleta mbele ya Mwenyezi Mungu, bila kuangalia ni nani yuko karibu na mimi, bila kuangalia ya kwamba nani ataniokoa katika matatizo hii, bila kuangalia kwamba hii imekula miaka ngapi. Ninataka kunena na mtu ambapo anaishi katika giza, ambapo anakaa katika uvuli wa mauti, ambapo amefungwa na shida na pingo la chuma. Kuna Mungu ambapo husikia maombi, ambapo alisikia maombi ya Isaac mwana wa Abrahamu wakati ambapo utasa ilimkodolea macho baada ya kuoa Rebeka binti ambapo baba yake aliomba Mungu na akatuma mjakazi wake ya kwamba nimefanya maagano, nenda ukalete bibi kwa ajili ya mtoto wangu Isaka. Biblia inasema kwamba wakati alienda huko alisema kwamba na Mungu wa baba yangu Abrahamu haujawahi kuniwacha. Leo hii majira kama haya, wakati wasichana wanaenda kuchota maji, wacha nikamngoje binti ambapo Mungu atawachilia. Mungu anaweza kuachilia na shida inaweza kuingia. Shida iliingia katika boma ya Abrahamu kwa binti wa mkasa mwanawe Rebeka, binti mrembo. Tumbo yake ilifunguka, angeweza kuzaa. Ilikuwa shida ambapo ilitingisha moyo wa mumewe Isaka. Biblia inasema kwamba Isaka akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, akamlilia Mungu kwa ajili ya bibi yake. Oh, Rebeka tena akapata shida baada ya kupokea mimba, watoto wakaanza kupigana katika tumbo yake, shida ikaongezeka. Akasema, nilikuwa tasa, bwana yangu akaniombea, Mungu akanipa watoto, na hivi sasa mimi hakuna haja tena ya kuishi, maana ya kuishi sioni, kwa sababu sina amani. Mimi ninakaa katika giza, ninaishi katika uvuli wa mauti, nimefungwa na shida na pingo la chuma. Biblia inasema kwamba akaenda kutafuta Mungu. Alipoenda kutafuta Mungu na moyo wake yote, Biblia inasema kwamba alipata solution. Leo kuna mama moja anaenda kupata jibu. Leo kuna mzee anaenda kukombolewa. Haijalishi umekuja shida gani. Ninanena na mtu ambaye amefika mwisho, mtu ambapo appetite ya chakula imeisha, anapovaa vizuri anajisikia kwamba hajavaa, anapotembea anajisikia kwamba hana nguvu, anapolala usingizi wanawe, watu ambapo sasa angeweza kuzaa tena ili wakapate mtoto wa kiume ili akawaoe huu hawa, alikuwa katika akili za wanadamu haikuwezekana. Akaanguka katika mikono ya Mungu, akamwambia Mungu, nimebaki na wewe katika jangwa. Wakati alipofika Moab, watu wanasema huyu ni Naomi. Naomi akasema kwamba mimi ni jangwa, msiniite Naomi, Mungu ameniwacha. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa na mpango na yeye. Oh, Mungu alikuwa na mpango na wewe, licha kwamba wanadamu wamekukataa, fedha imekukataa, watoto wamekataa tumbo yako, ndoa imekukataa. Leo hii kuna Mungu ambapo tumekuja mbele yake. Leo hii kuna kilio ambapo tunataka kulia. Wacha ukachukue nafasi yako, afya yako hiyo, kuna Mungu hakuna dawa. Biblia inasema kwamba na alituma neno lake. Mungu siku ya leo ninakusihi watu ambao wamekaa katika giza, wamekaa katika uvuli wa mauti, wamefungwa na pingo la chuma, wako mbele yako Jehova. Uko wapi? Mungu alisikia maombi ya Isaka.
Ninamlilia Mungu kwa ajili ya watoto wangu, ninamlilia Mungu kwa ajili ya afya yangu. Madaktari lugha zao leo hii ninabadilisha na dua na maombi. Hali zote ambapo napitia, haijalishi umejaribu nini haikuwezekana, haijalishi umejaribu miti haikuwezekana, haijalishi umejaribu biashara hii, umesikia watu wengine wanafanya na wanafaulu, wewe pia ukaingia katika hiyo biashara yako haikufaulu. Kuna nguvu za Bwana katika neno lake ambapo Bwana leo hii anawachilia. Leo hii kuna mama mmoja anaenda kutoka na kucheka, kuna mmoja anatoka hapa akicheka ya kwamba Mungu amenikujia, ya kwamba Mungu amenitembelea, ya kwamba Mungu amenikumbuka. A God of remembrance, my God, my King, where is that woman? Where is that woman? I want to pray with somebody. A prayer that brings a turnaround, a prayer that brings fulfillment, a prayer that brings joy in the heart. Lamaya rokora basaka nakashaka makasaka alina robokota ya arando legesege. Ninamtukuza Jehova, moyo wangu na vyote vilivyoko ndani yangu, inuka kamili Bwana. Tumeingia katika maombi ya Roho ambapo Ana akasema kwamba mimi ni mwanamke mwenye uchungu, mimi sio mwanamke mlevi, mimi shida zangu zimenisonga. Wakati ambapo ninaona Penina ananilia ni wakati wa mgao ya kwamba mimi sina mtoto na nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu anayepeana, anayekumbuka, anayeponya, anayetenda mambo ya ajabu. Leo hii, siku ya tatu kwa ajili ya mwezi wa saba, Mungu anayetenda mambo ya ajabu kwa wanadamu. Baba yangu, katika madhabahu hii ya moto, vitukuu jioni pale, ninakutia hiyo shida yako. Bado sijaona mtu ambapo amevunja kingo chake, bado sijaona mtu ambapo nyumba yake inamhangaisha, watoto wanamhangaisha, afya inamhangaisha. Alianza na Nyali dispensary, akaenda kwa private, ukawa rifari Kinondo, ukafika Msambweni, wakakupa barua ukaenda kwa General. Sasa yako imeshinda kwa General, umejaribu na hapo pia imekataa. Sasa umefika katika Kenyatta. Sasa leo hii kuna kitu ambapo Bwana anawachilia, kuna kitu ambapo Mungu anawachilia, kuna kitu ambapo Mungu anawachilia. Hautaishi katika maisha ya uvuli tena, hautaishi katika uvuli tena, hautaishi katika maisha ya mauti tena. Kuna ukombozi. Ninaona pingu za mita chuma zimeanza kukatika, pingu za chuma zimeanza kukatika, pingu za chuma zilizofunga ndoa yako, zilizofunga afya yako, zilizofunga baraka yako, zinakatika sasa, zinakatika sasa katika mkutano ya Yesu. Haijalishi ni mambo gani, kuna katika sasa, kuna katika sasa. Iko wapi mama mwenye machozi? Iko wapi aliyefika mwisho, aliyesema kwamba siku ya leo, Roho Jehova ni siku yangu, ni siku ambapo nimefanya agano na wewe, ni siku ambapo itabaki katika historia ya kwamba nilienda mbele ya Mwenyezi Mungu kama maisha yangu inaangamia, na nikamlilia Bwana. Ramatarabekeseke ramasharababalika ramakatereke. Anga imebadilika, anga imebadilika. Biblia inasema kwamba alituma neno lake. Ninawachilia neno la Jehova katikati yenu, neno la uzima la ukombozi. Haijalishi ni ugonjwa gani, neno lake ni upanga ambapo inapenya, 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 inapenya. Anza kuongea utasa yako, anza kuongea ufukara yako, anza kuongea na magonjwa yako. Anga inasikia, inasikia, inasikia sasa, inasikia sasa, inasikia sasa. Hapo ndio Bartimeo, mwana wa Timeo, akaitisha Yesu kwamba mwana wa Daudi nirehemu, mwana wa Daudi nirehemu. Alitoka na upofu. Kama kuna kitu umetoka nayo, toa hiyo kitu sasa, toa hiyo kitu sasa, toa hiyo kitu sasa. Nena hiyo kitu itoke, nena hiyo kitu itoke, sukuma hiyo kitu. Biblia inasema kwamba walimlilia Mungu kama mwanamke aliye na uchungu ambapo anataka kuzalisha mtoto, bado sijaona, bado anga itaweza kuwaka moto, hema bado haiwaki moto. Wapi wazee ambapo naona mambo yenu vizuri? Huu ndio wakati, huu ndio wakati, huu ndio wakati ambapo watu wananena na Bwana. Hakuna Jumatano nyingine, Mikono ya kunyorosha na kuponya. Ninadai kwa machozi, huduma yangu isikae katika giza, huduma yangu isikae katika confusion. Ndoa yangu leo inatoka katika giza, afya yangu inatoka katika mikono ya wanadamu. Sitakuwa nikiishi kwa misingi yao, nitaishi kwa nguvu zako na uweza yako, ya kwamba Baba yangu unanipenda siku zote. Leo hii unadhihirisha ndani ya maisha yangu. Watu ambao walikuona jana, wakikuona kesho watashangaa, watashangaa. You are going to surprise people. You are going to surprise people. You are going to surprise people in all areas, in all corners katika maisha yako. Thank you Lord. Thank you Lord. Inua mikono yako sasa na unyamaze. Sema, Mungu wa majeshi, nimelia mbele yako sawa sawa na neno lako, ninakusihi unitendee maajabu kwa kila jambo ambayo ninapitia, kwa kila jambo ambapo imenifunga, kwa kila jambo ambapo ninaona kwa maisha yangu imefika mwisho, imefika mwisho. Kuna nguvu ninawachilia, kuna nguvu ninawachilia kwa ile mtu ambapo inastahili. Hiyo hali ambapo umepitia miaka mingi inatoka, hiyo hali inatoka, hiyo hali inatoka, hiyo hali inatoka, hiyo hali inatoka. Biblia inasema kwamba alituma neno lake, neno ilikutana na ile mtu ambapo anastahili. Kuna neno ambapo linawachilia, neno la ukombozi. Wanaotaka kazi, kazi zenu ndizo hizo. Wanaohitaji ndoa, kazi ndoa zenu ndizo hizo. Wanaohitaji afya bora au ndio hizo. Wanaopiga vita za kijamii, hautapiga vita tena, hautapiga vita tena, hautapiga vita tena. Waliofungwa na uchawi, waliofungwa na waganga, nguvu za majini na madevil worshippers, every powers that have warned you in darkness, right now, right now, I proclaim the blood of Jesus, the blood of Jesus, there is power in his blood, power there is the water, Rabatere, wapi asha, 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 teka baraka, lekeleka kuombolewe sawa sawa, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, the blood of Jesus, I send fire, I send fire, pengine sasa chini sawa sawa, I need fire in the name of Jesus. Tumekutana na maisha yako, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, fire, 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 everywhere, everywhere, everywhere. Waliofungwa wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hiyo uchawi ambayo imefunga maisha yako inatoka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Hiyo kama shika baraka yako, hiyo mimi nadili nayo. Hiyo kama shika afya yako, hakuna mtu aliyekuja mgonjwa anarudi na ugonjwa tena. Yule ambaye hakuamini, amini sasa. Yesu akasema kwamba niliwaeleza, mkiamini yote inawezekana. Kila pepo ambayo imekufunga inakufa sasa, inakufa sasa, inakufa sasa. Na maandalizi yoyote, kama huwezi kukombolewa, utakombolewa lini? Thank you Lord, thank you Jesus, thank you King of Kings. Ninakutukuza, ninakuinua kwa sababu umeshuka, kwa sababu umetenda, kwa sababu umeonekana. Baba yangu, ulisema kutakuwepo na utasa tena. Yeyote aliyeko na utasa katika mikono yake, aliyeko na utasa katika afya yake, aliyeko na utasa katika akili yake, ninadili nayo, ninadili nayo. Bwana ananiambia kuna mtu ambapo anapitia mambo magumu kwa muda mrefu. Saa imefika, saa imefika, saa imefika. Kuna nafsi moja inakombolewa, kuna nafsi moja inakombolewa, kuna nafsi moja inakombolewa. Umeishi katika uvuli wa mauti, umeishi katika uvuli wa mauti. Hiyo hali Bwana anakutenga nayo, hiyo hali anakutenga nayo, hiyo hali anakutenga nayo. Mipango yako Mungu anawachilia sasa, mipango yako Mungu anawachilia, mipango ya maisha yako anawachilia, mipango yako anawachilia. Ni wewe, ni wewe, ni wewe uliosimama hapo, ni wewe unanisikiliza, wewe ulioko katika online ambapo nyumba yako inakuwa inaisha, wewe ndio ninadili na wewe, wewe ndio ninadili na wewe. Ninawachilia moto wa Yesu, moto wa Yesu inasema sasa, inasema sasa, inasema sasa, inasema sasa. His power, his power. I said command fire, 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 fire. Run away, run away. Pigana sasa. Our God is a man of war.
Wengine tunatoa katika moto, wacha utolewe katika moto, wacha utolewe katika moto. Sema Mungu wa majeshi, wale watu ambapo walifunga ndoa yangu, ambapo walifunga baraka yangu, ambapo wameniweka katika mateso, nimeteseka ya kutosha. Leo hii ninakombolewa, ninakombolewa, tumbo yako inakombolewa. Ile kizazi yako ambapo shetani amekalia, unazalisha watoto wanakufa, unachumbiwa, unawachwa, unakuwa na magonjwa sugu. Ninaona magonjwa zikikauka. As I say fire, as I say fire, as I say fire, in your marriage, in your health, go fire, go fire. Ng'oka sasa, wewe ni pepo, hauna mamlaka. Ninavunja nguvu zako, chomeka sasa, chomeka sasa. Hiyo ndoto ya watu waliokufa, hautazikwa sasa wewe, hauzikwi, unatoka katika maroho ya makaburi. Toka sasa, toka sasa, toka sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumbo yako inakombolewa, unaanza kubeba watoto, utawaitwa mama ya watoto, utabeba hata na mapacha. Unakombolewa sasa, unakombolewa sasa. Biashara yako ilichukuliwa, ndio hiyo, chukua, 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 chukua biashara yako, chukua biashara yako, chukua biashara yako, chukua biashara yako. Inaitisha moto wa Yesu, moto wa Yesu. Surround the water fire, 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 water fire. Uganga ambapo ulienda, ambapo alikufunga, maagano ambapo ulikwenda kwa waganga, kuchanjwa, ambapo ulichanjwa, maagano yote leo ninavunja, inakutenga na uchawi, inakutenga na uchawi ya baba yako, inakutenga nayo, inakutenga nayo. Hama, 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 umewekwa huru na ni katika na ni katika worship kidogo. Bwana ni sehemu yako.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, o Bwana. Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja.
Inua mikono yako juu, mikono yako juu mama. Inua mikono yako juu. Sema Mungu niponye. Sema Mungu niponye. Mungu niponye. Mungu niponye. Mungu niponye. Mungu niponye. Sema Mungu niponye. Lilia tu Mungu akuponye. Uponyaji yako ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Hizo magonjwa zinatoka. Hizo magonjwa zinatoka. Hizo magonjwa zinatoka. Kuna neno ambapo imetumwa sasa. Kuna neno ambapo imetumwa sasa. As I say fire, look whatever chakra, fire, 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 fire. In the name of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. I speak the blood, the blood in your chest, in your chest. Heal her, heal her, heal her. Every wound over there, I destroy in the name of Jesus. Kila uvuli wa mauti, uvuli wa mauti toka sasa, uvuli wa mauti toka, uvuli wa mauti toka, toka, toka. Asante Yesu. Haleluya.
Amen.
Ni neno ndio bado haijafika mahali pake. Wakati unaona kuna kitu ambapo imekuwa ngumu, wakati ushafundishwa proclaiming, Mungu nikumbuke, Mungu nionekanie, Mungu nitendee, heal me, heal me, heal me. Hello? Unataka hivyo unafikiri Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mama, unataka kurudi bila kama unaangalia tu, unaangalia tu, unaangalia tu huku, unaangalia tu huku, unaangalia tu huku, unaangalia tu huku. Kuna shida, kuna shida ambapo ukingoja tu itatoka hivi hivi, haitoki hivi hivi. Ah, mama anataka kutoka nayo shida ya matiti yako. Unataka kutoka nayo? Unataka kutoka nayo? Hata umeificha kwa kijukuu. Roho inaona iko shida. Roho iko shida ambapo inataka, inahitaji neema yako. Unakaa tu hivi hivi. Kuna vitu ambapo watu wanyamazi.
Kuna vitu ambavyo you proclaim it before the Lord. You cry, you plead with God. Mimi kufika kwangu hapa sitoki bila kupona. Haleluya. Inua mikono yako ukombolewe. Sharabakalamorika la masete likesika. Rabarai na olomina rakashakarabaka. Hiyo pepo mchafu ambayo inataka kupeleka operation kwa matiti yako, hiyo haitapelekwa kwa operation. Unaponywa sasa. Unaponywa kwa nguvu zake. Unaponywa, unaponywa. Uponyaji wako ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hali zote ambapo madaktari wananena, uchungu wote ambapo unasikia ukibaki peke yako, inatumwa neno la Bwana. Out! Out! Pepo! Hiyo ndio sikutaka. Nilitaka neema bila mimi kudirect ikomboe watu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa kuna vile watu hutoka. Kuna vile watu hutoka. Ukishakombolewa hivi, ukitoka hapa amini ya kwamba hizo vitu haipo tena. Ukitoka hapa hizo biashara ambapo ilikuwa haifanyi vizuri, amini inaenda kufanya mzuri. Mtu ambaye alikuwa na kazi, amini ya kwamba inaenda kupata kazi. Mtu ambaye alikuwa mgonjwa, amini ya kwamba amepona. Ukirudi next Wednesday, kuja na ushuhuda ya kwamba Mungu ametenda. Mungu ametenda. Haleluya. Unatoka hapo unaenda kupata kazi.
Amen.
Jamani, unaenda kupata nini? Kazi. Unaenda kupata kazi ya ushuhuda. Receive it. Receive it.
Amen.
Take it. Take it. Thank you, Lord. Simama kwa miguu yako. Kuna mambo mawili inaenda kutendeka katika maisha yako. Olomakaila kurina laboshakaramase kintio olomakataya baina lobosaina arekinto lekasa. Baba yangu unanitumia na ninaamini ya kwamba nimenena inaenda kutimia. Ulinifundisha kwamba to stand with my words. Loving my konta ara moshekere. Unakombolewa, unakombolewa. Nguvu, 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 nguvu. Waliokwenda chini ya uvuli wa mauti, waliokwenda katika giza, unatoka katika giza sasa, unatoka katika giza. Kila minyororo katika, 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 katika kwa nguvu, katika kwa nguvu, katika kwa nguvu, katika kwa nguvu, katika kwa nguvu sasa, katika kwa nguvu sasa. Minyororo zinakatika, zinakatika sasa, zinakatika sasa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. I send fire, I send fire, I send fire. I paralyze every plans of the enemy in the name of Jesus. Fire sasa, fire sasa. I take the touch of fire. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote aliyeko hapa, mama, njoo nikusalimie huyo mama. Na imani ndio hauna. Wacha tu niende kwa sababu nimeitwa. Mungu haifanyangi hivyo. Mtu ambapo ni imani kubwa katika mkutano, unashangilia, Mungu amenikumbuka, Mungu tayari umetenda. Kwa sababu kuna language ya Mungu na imani nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu watu ni wengi na roho imefika kwako, jamani, kukuja kwako peke yake inafanya Mungu afanye atende yale ambayo Mungu umenifunulia kwamba kuna hali ambapo imepitia muda mrefu. Mkomboe sasa, mkomboe, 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 mkomboe. Hizo mapepo ambazo zimefunga, toka haraka. Fire! In the name of Jesus! Fire! Fire! Go! Hawa ni watu walikuwa wanataka kutoka kwa kama ambaye hakuna nguvu ya kuokolewa. Kwa sababu hakuna imani. Kuna mlango, the gate of your heart. Ukifunga neema ifike, ukifunga moyo wako. Wakati unakuja mbele za Mungu mpaka ufungue moyo wako, mpaka ufungue moyo The presence of God, then you are in the flesh. Praise God. Kama kuna kitu ambacho kitendeka katika uwepo wa Mwenyezi Mungu na ukiwa nyumbani, mahali ambapo sasa unatafuta anga na haiwezekani. Ha? Tetemeka haraka. Tetemeka haraka. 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 Haraka, inua kichwa chake juu. Shara mtola kabisa. Saraboshina rakasa. Bore kana laposika rabasha. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Akaini sasa, imetosha. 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 Wote warudi kwa madhabahu. Wote warudi kwa madhabahu. Warejeshe wote kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ngojeni wote kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuachilia neno kidogo kwa ajili ya wale ambao wako na ushuhuda ambapo Mungu amewatendea ambapo wana ushuhuda ya Mwenyezi Mungu. Inua mikono yako wale ambao kuna testimony. Yule mzee ana ushuhuda. Nani mwingine? Testimony. Karibu mzee. Tunaenda haraka because of time.
Bwana Mungu asifiwe.
Amen.
Mimi na ushuhuda. Hii mwezi uliopita nimekumbwa na matatizo mengi sana, lakini Mungu alisimama nami. Kwanza mke wangu alikuwa mgonjwa sana, kuanzia Diani akafika Kinondo, akamalizia Msambweni ICU, lakini Mungu alinipigania. Saa hii ametoka ICU, ako kwa ward na ako karibu kutoka huko, awe discharge arudi nyumbani. Na mimi wakati nilikuwa na heka heka ile ya kushughulika mambo ya mtoto, nilipokuwa naenda kuwaona, ilikuwa ni last Tuesday, wakati ule kulikuwa na maandamano, ilikuwa saa 9. Sasa mimi niliona barabara iko clear, nilikuwa navuka, kumbe kuna kijana naye ananiletea mafujo kwa barabara. Nikapata amekuja, nimefika katikati ya barabara naye amekuja mpaka huko. Sasa sijui kitu gani niambia, mimi nikaruka juu. Niliporuka juu, hiyo ndio iliniponya na mkono wa Mungu akapita, na mimi nikaanguka kwa steering yake, tukaanguka naye. Ile chakula yote imeweka pale barabarani, lakini Mungu mimi akaniokoa, nikaondoka, nikatoka hapo na mkono wake. Kwa hivyo nashukuru Mungu na namuomba aendelee kunipigania maisha yangu. Asante.
Mungu akubariki sana. Ushuhuda mwingine, ushindi pia inapatikana katika ushuhuda. Ni ibada ya washindi, ni ibada ya watu ambapo ni washindi. Haleluya. Hivi sasa